Jina naitwa Sufian Mjema. Mimi ni marketing manager wa kampuni ya Canon. Tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha kinywaji chetu kipya bora kabisa cha Zimwa. Lengo kubwa leo ni kuweza kuwaambia kwamba tutakuwa na tamasha tarehe 6 ambalo litafahamika kama Zimwa Kinondoni Festival. Na kutokana na hilo tunapenda kumtambulisha balozi wetu wa Zimwa Festival, ndugu Simon Mwapagata au maarufu Rado. Tamasha la Zimwa litakuwa linazunguka nchi nzima, ila tumeona kwanza tuanze na Dar es Salaam, baadaye tutaenda mikoa mingine. Pia kama kampuni tumeingia mkataba na Bwana Rado, mkataba wa kuwa balozi wetu wa miaka 2 ambapo atakuwa analipwa milioni 3 kila mwezi. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi, nafikiri tumpe fursa balozi wetu aweze kuongea mengi zaidi. Asante.
Haya bana. Hapa sawa? Haya. Habari zenu. Mimi kwa jina naitwa Simon Jacob Mwapagata, maarufu kama Rado, Madu Majanja. Kanda Ziwa anapenda kuniita Chapa ya Ng'ombe, mtoto wa bibi. Ni msanii wa Bongo Movie, ni producer, lakini pia ni mmiliki wa kampuni inafahamika kama Simulizi African Entertainment, na kampuni yangu nyingine inafahamika kama Papazi ambayo inadili na distribution ya sinema Tanzania. Ningependa kwanza kwa kuwashukuru kwanza watu wetu wa media, kwa maana tunaamini bila nyinyi sisi wasanii ni nothing. Hicho ni kitu ambacho wanakiamini kila siku, na tunaamini pia pamoja hali yetu ya soko la Bongo Movie na inayumba, lakini nyinyi bado mmeendelea kutuonyesha love ya ukweli. Kwa mapungufu yetu mnatubeba kuhakikisha kwamba at least tusipotee kwenye ramani, na ndio maana tumekuwa tunapata endorsement tofauti tofauti kama hizi. Lakini pia ningependa kushukuru wasanii wenzangu wote ambao wamejitoa kwa ajili yangu, nikimaanisha kuna watu kama kina Niva, Q-Boy Msafi, kina Baga, Daud Michael Duma ambaye ndo ameweza at least ku mobilize hii event iweze ku happen. Napenda kuwashukuru wote na siwezi kuwamaliza kwa kuwataja kwa majina. Lakini pia nipenda kuishukuru kampuni ya Canon General Supplier ambao ndo watengenezaji wa kinywaji cha Shujaa Portable Spirit pamoja na Zimwa Portable Spirit ambacho ni brandi mpya, na wakaona kwamba pengine nina nafasi ya mimi kuwa kama balozi wao, na nimeipokea kwa mikono miwili, nikasema kwamba mimi nitaifanyia kazi vizuri, nikiwa naamini na kwamba wako katika track ya kuendeleza kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati kufikia mwaka 2025. Nisingekuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini ningependa tu niwaombe mweze kunisupport, kuniunga mkono kama jinsi ambavyo makampuni mengine yamekuwa yakituunga mkono sisi watu wa Bongo Movie. Lakini pia niwakaribishe tarehe 6 ambapo kutakuwa kuna event ya Kinondoni Zimwa Festival ambayo nadhani itakuwa ni tours pia kwa ajili ya kunitambulisha kwa wananchi, kuona ni jinsi gani naweza nikashirikiana kwa wananchi na kuipeleka bidhaa kwa walaji ambao tayari iko tayari, na atakayekuwa anaona yuko sawa basi anaweza kutest. Na niliomba katuni nyingi sana ili kwamba ikiwezekana tukimaliza haya maongezi tupige vyombo, tukishamaliza kupiga vyombo basi vitu vingine vitaendelea hata jioni, lakini na nyinyi muweze kupata ile ladha. Kitu kikubwa ambacho nataka niwaombe tu cha mwisho ni kwamba hivi vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa ajili yetu sisi wasanii ni vitu vya kupewa support sana. Ni vitu vya kupewa support na kuungwa mkono, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinasababisha industry zetu mbili kwa maana ya Bongo Flava na Bongo Movie ziendelee kuexist kwenye society. Kwa hiyo ningeomba waandishi msitukatie tamaa. Tuna matatizo mengi sana sisi kama wasanii, wakati mwingine wote tunavimba kupita hata kama sikio linazidi kichwa.
Kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo naomba mtusapoti na naomba mnisapoti ya ili at least waajiri wangu waweze kuona kama kweli walikuwa wamechagua mtu sahihi, ili na mimi nisije nikarudishwa Mwanza nikaendelea na uvuvi wa samaki. Tuendelee kupambana. Yeah. Kama kuna mtu labda ana swali pengine whatever anaweza kaniuliza, na mimi nipo kwa ajili ya kujibu maswali yenu yote leo ambayo yanahusiana na Zimwa Portable Spirit pamoja na Canon General Supply.
Kuna swali?
Ndio.
Nashukuru. Sasa hivi soko kuna bidhaa nyingi sana za spirit. Sasa kama Zimwa, labda mmekujaje, mmejiandaaje kupambana na hali halisi ya soko?
Niseme ukweli, nitaanza kwa maelezo kidogo. Tunafahamu kwamba system ya ajira nchi hii imekuwa ni ngumu. Na kama unavyojua pia nyewe waandishi mnafahamu pia hata soko letu la filamu limekuwa gumu. Mimi nina zaidi ya mwaka mmoja na nusu sipo Dar es Salaam. Nilisacrifice kwenda mikoani mpaka nikakutana na wale jamaa wa Canon General Supply ambao ndio watengenezaji wa Zimwa. Sitaki kwenda deep sana, lakini mimi pia ni moja kati ya watu ambao wamechangia katika at least kuangalia tunakuja na brand ya aina gani na itakuwaje. Kwa kifupi tu labda niweze kusema kwamba tumejipanga vizuri kwenye upande wa promotion, tumejipanga vizuri kwenye upande wa content yenyewe, especially mimi na zaidi ya movie 43. Kwa hiyo it's better nikakaa sina kazi yoyote kuliko mtu kuja kuharibu brand yangu kwa kitu ambacho hakiko vizuri kwenye society. Kwa hiyo naamini kwa kupitia Zimwa, na najua wenyewe waandishi mnafahamu kwamba na misimamo yangu, Zimwa Portable Spirit ni moja kati ya kinywaji kizuri sana ambacho kinaenda kutoa competition ya ukweli katika ulimwengu wa spirit zilizopo Tanzania. Na uzuri, mnisamee, mimi mwenyewe ni mtumiaji wa hivi vitu. Kwa hiyo nilivyotumia nikaona ni kitu ambacho kinaenda moja kwa moja pale ambapo mtu mnywaji huwa anategemea kifike, kinakwenda kugusa mahala pake. Kwa hiyo na wewe jaribu, utaona, lakini si maneno. Zimwa ni kinywaji kizuri sana na ni spirit nzuri sana. Hata ukiamka asubuhi unajikuta kwamba uko fresh. Nadhani hata timu yangu wengi unaona hapa, jana tulikuwa tuna damsh damsh, lakini tumeamka vizuri. Hata Duma nisikutegemea angeamka saa 12, amepiga vitu lakini kaamka vizuri. Yeah. Kuna swali lingine?
Ndio, kuna swali.
Yeah.
Mimi maswali yangu yamekaa sehemu mbili.
Karibu.
Sehemu ya kwanza nilikuwa nataka kujua selection ya jina hilo Zimwa, je, ni la kilugha au lilikuwa limeletwa katika namna gani na tafsiri yake kwa ujumla. Na swali la pili, umesema ni portable spirit ambayo mtu anaweza akabeba sehemu yoyote, anaweza akatia mfukoni akaenda sehemu yoyote.
Of course.
Je, mmejipanga vipi katika kuhakikisha usalama wa watumiaji? Unajua mabodaboda ndio watumiaji wengi zaidi na watu wa madereva ambao wanaendesha magari mengi wanaosafirisha watu kutoka sehemu moja sehemu nyingine. Je, mmejipanga vipi katika kutoa ile tunaita warning au usalama wa mtumiaji kabla ya kuleta madhara zaidi hapo baadaye?
Labda nianze na swali lako la kwanza. Labda niweze kusema kwamba si kinywaji ambacho kimekuja kwa ajili ya kuharibu utaratibu wa nchi au wananchi ama kuwafanya wananchi waharibikiwe. Hichi ni kiburudisho, kwa maana ni kinywaji ambacho unatakiwa unywe kwanza baada ya kazi ukiwa umerelax. Unatakiwa unywe ukiwa unajua sasa hivi siendeshi, sasa hivi nimemaliza kazi zangu na kwenda kupumzika. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini pia Zimwa kama Zimwa, kwa maana ya spirit na hiyo package ambayo umeiongelea, ni kampuni ya Canon General Supply inakuwa. Walianza na Shujaa, wamekuja na Zimwa. Vision yetu ni kuitoa Zimwa kwenye plastic na kuipeleka kwenye chupa ya glass. That is our vision. Lakini pia tunaamini kuiweka Zimwa katika chupa kama hii ya plastiki Bado tuko safe kwa sababu pia kuna watu huwa wanavunja sheria kwa kuendesha vyombo vya moto wakiwa wanakunywa. Sasa Zimwa hata ukiweka kwenye mfuko kwa bahati mbaya hata ikidondoka na ukaidondokea haiwezi kuwa na madhara, kusema ikipasuka na ukaikalia unaweza ukaumia kwa sababu ni plastic. Kwa hiyo bado tuko sehemu nzuri kwenye package yetu, lakini we expect kwamba tuna vision ya kuipeleka hii ikae kimataifa zaidi. Nafikiri sijui nimejibu sahihi. Na maana okay, uliniuliza maana halisi ya Zimwa. Zimwa ni baadhi ya maneno ambayo ya kiutani yanapatikana sana kanda ya Ziwa. Maana yake ni kumaliza, yaani kwamba watu kama walianza, sisi tumekuja kufanyaje? Kumaliza. Na ndio maana slogan yake inasema badilisha radha, badilisha maisha. Hiyo ni meaning ya Zimwa Portable Spirit, especially lile neno zimwa. Kule Wasukuma wanasema zimwa, yani Kisukuma. Yeah.
Kwa I mean, nataka kuuliza swali kwa watu ambao wameiandaa hii kampuni ambayo inatengeneza hicho kitu.
Yes.
Ni kigezo gani walikiangalia wakakuchagua wewe kuwa balozi, ama wameangalia kwa sababu hiyo inatoka kanda ya Ziwa na wewe ni mtu wa kanda ya Ziwa wakakupatia wewe nafasi?
Nijibu mimi au anatakiwa ajibu brother?
Nataka ajibu wewe.
Jamani, maswali mengine haya.
Naomba urudie samahani.
Okay. Zimwa imeelezwa kwamba imetoka kanda ya Ziwa.
Ndio.
Nataka kufahamu ni kigezo gani mlikiangalia mpaka mkampatia Rado ambaye amesema yeye ni mtu kutokea kanda ya Ziwa, mkampa nafasi hiyo kuwa balozi na mkaacha maybe wasanii wengine wa filamu hapa hapa Bongo, na maanisha da, na mkamchagua yeye kuwa balozi.
Mimi sina hakika sana kwamba Rado anatokea kanda ya Ziwa, ila tu tunaamini katika kufuatilia mambo yake mengi ya filamu, tumemwamini tukaona kwamba anaweza, kwa ndio maana kampuni tukampa hilo jukumu. Nafikiri ni hilo.
Mnyakyusa.
Tatizo la ajira lipo katika kila sehemu, na kupitia bidhaa yenu, namna gani watu wanaweza wakawa mawakala kwa ajili ya kuweza kusambaza ili na wao waweze kujiingizia chochote?
Okay. Utaratibu sisi mtu kuwa wakala ni mtu anakuwa na duka, anaweza akashushiwa mzigo na vijana wetu wasambazaji hata bila kulipa cash, akafanya ile biashara, baadaye akawa analipa kidogo kidogo. Kwa hiyo ni moja ya fursa, sio lazima uje na pesa cash.
Labda nijazie kidogo. Nimesema kwamba nimekuwepo kwenye hii kampuni before sijachaguliwa kuwa balozi kwa muda wa mwaka mmoja, sio? Si mnakumbuka? Ni kwamba kwanza kampuni ya General Supplier hii Canon General Supply iko nchi nzima, lakini makao makuu yake yako Shinyanga. Ni kampuni ambayo imeanza miaka 5 iliyopita, ile ya kuexist kwenye biashara, lakini wana almost 6 years. Wamejipanga kwa ajili ya kutoa ajira. Nikisema kutoa ajira kwa maana kwamba hata hii Zimwa kuna vikosi tofauti tofauti ambavyo yani watu wenye talent tofauti tofauti, kuna dancers, kuna ma MC, kuna watu wa kila aina wanapata ajira. Lakini pia moja kati ya target za kampuni ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa watu ambao ni waaminifu. Maana imaanishi ukija ukasema tunaombeni katuni 100 za Zimwa ukauza, tujui tutakupata wapi, alafu tukakupa. Lakini tunatoa mzigo kwa watu waaminifu wauze, kwa sababu tunaambiwa sasa hivi mitaji inasumbua, lakini Zimwa wako tayari kama utakuwa ni mwaminifu na una sehemu ya kufanyia biashara na una uwezo wa kufanya biashara, wakakupa mzigo ukauza na ukawa unalipa taratibu, ila tu kama ni mwaminifu na wanasema unajulikana, una uwezo wa kupatikana wapi, haiko from nowhere kwamba kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi niwakaribishe na imani hata nyinyi waandishi mna biashara zenu wengine, kwa sababu hii ni taaluma tu, lakini pia kuna biashara za pembeni. Mnaweza mkaja pale mkaonana na mkurugenzi kwa upande wa Dar es Salaam, ukamwambia duka lako liko wapi, wakaja wakakufanyia usaili, wakaona kama ni kweli una deserve, ukaja ukapewa mzigo ukajoin katika timu ya Zimwa Portable Spirit.
Tarehe 6 amesema kuna festival.
Yeah.
Yes, tarehe 6 ya mwezi gani? Maana tarehe 6 ya mwezi wa 10, wa 11.
Ya mwezi wa 10, ya mwezi huu wa 10.
Hebu Hiyo festival, maana umesema tu festival tarehe 6.
Okay.
Hiyo naomba balozi aongelee.
Balozi.
Aya. Tarehe 6 mwezi wa 10 ambayo najua itakuwa ni Jumamosi ya wiki ijayo, tutafanya Kinondoni Zimwa Festival pale katika viwanja vya CCM Mwinjuma Mwananyamala. Na tutakuwa na matukio tofauti tofauti. Tutaanza kwa ajili ya kwenda kufanya usafi katika hospitali yetu, na sisi kama wasanii tunataka turudishe kidogo kwenye jamii yetu. Lakini tukitoka hapo kutakuwa kuna michezo tofauti tofauti pale uwanjani, kwa maana kutakuwa kuna mechi za mpira wa miguu, kutakuwa kuna wadada wanajiita vijora watashindana pale, watapewa zawadi pia zipo za kutosha. Lakini pia tutakuwa tuna mnanda maarufu kama singeli, la sasa hivi umekuwa up to date unaitwa singeli, lakini mnanda ule wenyewe original. Tuna imani Jaguar watakuwepo pale na wako tayari, lakini tutakuwa tuna the best performer MC kutoka kwenye Bongo Flava ambaye mimi binafsi yangu ni mbishi kweli kweli, lakini ninamkubali, ambaye ni Bwana Qboy Msafi ambaye atakuwa yuko sambamba na mimi. Lakini pia Super Mario Niva amesema kwamba naye atazindua nyimbo yake pale. Tunategemea kusikia single yake kwa sababu huku kwetu vyuma vimekaza kweli, kwa hiyo lazima tuangalie sehemu nyingine ya kujitetea, msicheke, umeelewa? Kwa hiyo Niva amesema pale atazindua naye nyimbo yake, lakini kutakuwa kuna vitu vingi sana, lakini pia kutakuwa kuna mziki, na tunategemea kama Mungu atajalia, mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ambaye ameshatoa confirmed kwamba atakuja kusupport. Kwa hiyo nategemea na nyinyi tutakuwepo, lakini tutakuwa tuna red carpet pia pale, na tutakuwa tuna zoezi la kugawa Zimwa bure, yani watu wanywe bure. Kwa hiyo na imani kwa watu ambao mnatafuta matukio, tegemeeni kukutana na matukio yale ya Mwananyamala Mchangani, Mwananyamala Msaada Gereji, Mwananyamala Kisiwani, kutoka Tandale, Manzese, Magomeni, ule umati tutaukusanya pale. Mungu amenibariki kitu kimoja, nikifanya show mimi huwaga ni kama fiesta imefanya, mimi peke yangu ni kama fiesta.
Mnatumiaje peji za mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupromo bidhaa zenu? Maanake kuna namba lakini hatuoni hapa peji zenu.
Of course kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, hata aliyetengeneza hili banners alifanya makosa, lakini kwa sababu ya haraka na imani baadaye tutapeana hizo peji zetu zikoje, lakini pia peji yangu mimi mwenyewe kama ambassador wa Zimwa Portable Spirit iko active na nitaendelea kuisupport kwa sababu nimeolewa na watu wa Zimwa.
Na kwa mpaka sasa hivi hamna peji.
Peji
Ila umeisahau.
ipo na itaitwa Zimwa nini nini nini, lakini wewe una haraka, tatizo lako wewe una haraka. Peji ipo, lakini kwa sasa tutaendelea kutumia peji ya balozi, lakini vitu vinawezekana kwa sababu kufungua Instagram account, Facebook account ni vitu vya dakika sifuri na wataalamu hapa ni wengi sana. Kwa hiyo sitafuata, yeah. Yes bro.